Sisi ni wana wa Israeli tunaokuja kila mwisho wa wiki kuihubiri Injili kwa makabila 12 ya Israeli, na hiyo Injili inahusiana na toba pamoja na hukumu inayokuja, kwa sababu kulingana na Biblia tunaishi katika siku ambazo tumekaribia kuja kwake Masihi mara ya pili kuja kuhukumu ulimwengu na kuwaokoa wana wa Israeli ambao ni makabila 12 ya Israeli, kwa sababu kuna mafundisho mapya ya dini, kwa sababu dini ni mapokeo, dini zote ni mapokeo. Mafundisho mapya ya dini yanasema kwamba wana wa Israeli wametupiliwa mbali, au wengine wanakuambia kwamba ukishakuwa Mkristo ukawa na imani wewe tayari umeshakuwa mwana wa Israeli. Unaona, umekuwa Israeli kwa njia ya imani. Unaona, kwa hiyo swala la Israeli kuwa kama taifa teule au swala la Israeli kuwa kama lile taifa ambalo Mungu alichagua akalitenga kutoka mataifa mengine 17, kwa sababu hapa duniani kuna mataifa 18 likiwemo na taifa la Israeli. Ukienda ukasoma kwenye kitabu cha Mwanzo 10:10 pala na kuelezea kuna mataifa 18 tu hapa duniani. Unaona? Kuna mataifa 18 tu hapa duniani. Hapa Afrika kuna mataifa kama matano. Wengine wote ni mgawanyiko wa watu kulingana na sababu mbalimbali. Lakini katika mataifa 18 kulingana na Mwanzo 10, Israeli walitengwa kuwa taifa teule, na hiyo haijabadilika. Haijalishi kwamba mchungaji wako ni nani, anatoa mapepo 800, anakuambia kwamba wewe ukiamini ukaokoka sijui unakuwa Israeli kwa njia ya imani. Hakuna kitu kama hicho kwenye Biblia. Hauwezi ukawa Israeli kwa njia ya imani, na taifa la Israeli halikutupiliwa mbali. Na hii Biblia yote inaongelea familia moja tu ya mzee Yakobo. Hii Biblia yote haiongelei kanisa, sijui Katoliki, sijui walokole, sijui mmeokoka mnaenda wapi. Kwanza hakuna kitu kinaitwa kuokoka kwenye Biblia. Kwenye Mathayo 24 Biblia inakwambia avumiliaye mpaka mwisho ndiye atakayeokolewa. Sasa unaposema umeokoka sasa hivi umeokoka kutoka kwenye nini? Bado unapata kisukari, unapata kansa, unakufa. Kama mzee Mkapa amekufa, ameokoka, umeokoka, unaenda wapi? Kwa hiyo wokovu, unapoongelea wokovu, wokovu ni swala mtambuka. Kama Waswahili wanavyokuambia, wokovu ni swala mtambuka. Unaona? Na ni vizuri kujiuliza unaokoka kutoka kwenye kitu gani? Sababu mtu mwingine anakuambia umeokoka, umeokoka, umeokoka kutoka kwenye kitu gani? Hujui. Nini maana ya dhambi? Hujui. Sheria zimepitwa na wakati, tuonyeshe kifungu, hujui. Yesu aliongelea nini kuhusiana na sheria? Hujui. Alafu hapo hapo unasema umeokoka, umeokoka kwenda wapi? Unasengenya, unatoa mimba, una chuki, haujui Biblia, unasema umeokoka, umeokoka kwenda wapi? Kwa hiyo kulingana na Warumi 9 kuanzia mstari wa kwanza, Biblia itakwambia, je, wana wa Israeli walitupiliwa mbali au hayo ni mafundisho ya watu? Anakwambia nasema kweli katika Kristo, sisemi uongo. Kwa hiyo huyu ni Paulo. Paulo anakwambia nasema kweli katika Kristo na wala sisemi uongo. Anakwambia dhamiri yangu ikinishuhudia katika Roho Mtakatifu ya kwamba nina huzuni nyingi na maumivu yasiyokoma moyoni mwangu, kwa maana ningeweza kuomba mimi mwenyewe niharamishe na kutengwa na Kristo kwa ajili ya ndugu zangu. Kwa hiyo Paulo ameanza kwa kukwambia kwamba yeye hasemi uongo, na anakwambia dhamiri yake inamshuhudia katika Roho Mtakatifu kwamba Paulo alikuwa anaomba aharamishwe pamoja na Kristo. Maana ya kuharamishwa ni nini? Apitie yale mateso ambayo Kristo alipitia kwa ajili ya ndugu zake. Sasa ndugu zake na Paulo ni kina nani? Biblia itakwambia hapa, kwa sababu kuna watu wengi wanasema tukiwaambia kwamba hii Biblia haikuandikwa kwa ajili ya dini yoyote, wanakuja kukuambia kwamba Paulo ndio alianzisha dini. Paulo alianzisha Ukristo. Je, tuangalie Paulo Ule mzigo wa kuhubiri neno la Mungu, anasafiri, anaepuka kifo, anapita huku na huku. Ule mzigo aliokuwa nao kwa ajili ya Injili ilikuwa ni kwa ajili ya kina nani? Je, ilikuwa ni kwa ajili ya watu wote au kwa ajili ya kikundi fulani? Kwa maana nyingine tunawaita wana wa Israeli. Kwa hiyo unasema kwamba Paulo alikuwa anaomba aharamishwe kwa ajili ya ndugu zake ambao ni jamaa zake kwa jinsi ya mwili. Kwa hiyo huu mzigo Paulo aliyokuwa anaubeba kwenda kuhubiri kwa mataifa ilikuwa ni kwa ajili ya ndugu zake, ilikuwa ni kwa ajili ya jamaa zake kwa njia ya mwili. Unaona? Na ukienda kuangalia Paulo, unaona jamaa zake walikuwa ni kina nani? Turuke Paulo Warumi 11:1 nakwambia, basi nauliza, je, Mungu aliwasukumia mbali watu wake? Hilo nalo ni swali jingine. Paulo anakuuliza Mungu aliwasukumia mbali watu wake. Watu wake ni kina nani? Wana wa Israeli. Tutaona. Hasha, kwa kuwa mimi nami ni Mwisraeli. Paulo huyo anakwambia. Kwa hiyo ukirudi 9 huko anakwambia kwamba angeomba atengwe au apitie mateso ambayo Yesu aliyapitia kwa ajili ya ndugu zake ambao kwa jinsi ya mwili. Ukienda kuangalia 11 unaambiwa Paulo alikuwa mwana wa Israeli katika kabila la Benjamin. Kwa hiyo hawa ndugu zake kwa mwili, kwa maana nyingine walikuwa ni makabila 12 ya Israeli. Kwa hiyo kwa maana nyingine wasemaje? Kwamba Paulo aliomba aharamishwe pamoja na Kristo, kwa maana nyingine apitie mateso ambayo Kristo alipitia kwa jinsi kwa ajili ya ndugu zake. Kwa hiyo tunaona kwa maana nyingine Paulo anakwambiaje? Yesu mateso yale aliyopitia ilikuwa ni kwa ajili ya ndugu zake pia ambao ni wana wa Israeli, kwa sababu Yesu mwenyewe alizaliwa katika kabila la Yuda. Kwa hiyo yale mateso yote aliyopitia ni kwa ajili ya ndugu zake ambao walikuwa ni wana wa Israeli. Unaona? Na tutaendelea. Niharamishwe na kutengwa na Kristo kwa ajili ya ndugu zangu, jamaa zangu kwa jinsi ya mwili, ambao ni Waisraeli, wenye kule kufanywa wana na ule utukufu na maagano na kupewa torati, ibada ya Mungu na ahadi zake, ambao mababu ni wao, na katika hao alitoka Kristo kwa jinsi ya mwili. Unaona? Kwa hiyo anaanza kukwambia na Kristo naye alitoka kwa jinsi ya mwili. Unaposema kwamba Kristo alitoka kwa jinsi ya mwili, tunakuwa tunamaanisha nini? Kwa sababu kuna watu huwa wanasema kwamba Kristo alizaliwa kwa njia ya roho. Biblia inakwambia yeye alizaliwa kwa jinsi ya mwili, kwa sababu tendo la ndoa linapotokea kati ya mwanaume na mwanamke inakuwa ni sawa na unaenda kupanda mbegu shambani. Ndio maana mbegu za mwanaume zinaitwa mbegu za kiume. Unaenda kupanda mbegu yako kwa mwanamke. Kwa mfano unaposema, kwa mfano tuchukulie mfano unapoenda kupanda hindi, unaona lile shamba huwa linarutubisha ile mbegu ya hindi inakuwa hindi nzima. Lile shamba halichangii kitu chochote kwenye lile hindi, kwamba haiwezi kukuta siku moja ukala hindi afu ndani yako ukakuta udongo, kwamba shamba limechangia udongo ili kutengeneza hindi. Shamba linatumika kama kitu cha kukuzia lile hindi, na ndio hivyo hivyo unapopanda mbegu yako kwa mwanamke, mwanamke yeye hachangii kitu chochote, tofauti na kuipa ile mbegu virutubisho ili iweze kukua awe mtu. Unaona? Ndo unaposema kwamba Yesu alikuja, alizaliwa kwa njia ya mwili, unamaanisha kwamba ile mbegu ya Yusufu ilifanyika mwili, Yesu ndio akazaliwa. Unaposema kwamba Yesu alizaliwa kwa njia ya mwili, kwamba haibadilishi maana ya kwamba Roho Mtakatifu alimpa mimba Mariamu. Kwa sababu Yesu ilikuwa ni kati ya Roho Mtakatifu na Mariamu, unaweza ukasema kwamba ule mwili alikuwa anaongelea mwili wa Mariamu. Kwenye sayansi ya urutubishaji huwa haiko hivyo. Mwanaume ndio unampa, kulingana na Biblia, mwanaume ndio unampa mtoto wako nyama. Au kwenye Biblia inasema wewe, ulivyo ni sawa na baba yako alivyo. Unaona, ndio inapokuwa hivyo. Ndio maana hata wana wa Israeli ukitaka walipokuwa wanaenda kuhesabiwa mbali, unahesabiwa mbali kulingana na nyumba ya baba yako, kwa sababu wewe ndio baba yako alivyo. Kwa hiyo unaposema Yesu alizaliwa kwa jinsi ya mwili, tunamaanisha kwamba Mariamu na Yosefu walifanya tendo la ndoa na Yesu akazaliwa. Hiyo ni kwa jinsi ya mwili. Na kwa nini Yosefu aliamua kumwacha Mariamu kwa siri? Kwa sababu Mariamu na Yosefu walikutana kabla ya mila za Kiyahudi, kwa sababu zamani kwenye ndoa za Kiyahudi kulikuwa kuna mila zinafanyika. Hasa hawa watu wawili walikutana kabla ya hizo mila hazijafanyika, na adhabu yake ilikuwa ni mwanamke alikuwa anatakiwa kuuawa. Unaona, mwanamke alikuwa anatakiwa kuuawa kwa sababu umefanya hivyo kabla ya nini? Kabla ya zile taratibu za wazee. Unaona, au ila aibu ambayo ingemkuta Mariamu kwamba ameanza kufanya tendo la ndoa kabla hata hawajaanza kuishi. Zamani ilikuwa hiyo ilikuwa ni kesi kubwa, unaona, tofauti na kuuawa. Kwa hiyo kilichotokea ni Roho Mtakatifu akamtokea Yusufu akamwambia usimwache mwanamke kwa sababu kilichoko ndani ya Mariamu ni kitakatifu. Au unapokuja tena kwenye utabiri wa Isaya alipokuwa anakwambia bikira atachukua mimba, atamzaa mtoto na jina lake ataitwa Emmanuel. Unapoenda kwenye lugha ya Kiebrania kuna bikira za aina mbili. Kuna bikira maana yake ya kwanza ni kwa Kiingereza tunasema ni marriageable age. Ukienda kwenye Kiebrania kuna tofauti, na kuna bikira ya bikira ambaye hajaguswa. Kwa hiyo Mariamu alikuwa ni bikira, ikimaanisha kwamba ni mwanamke ambaye. Kwa hiyo tuendelee, simu imeanguka hapo. Kwa hiyo bikira, ile Bikira Maria ilikuwa inaongelea mwanamke ambaye amefikia umri wa kuolewa, kwa sababu kwenye Kiebrania kuna bikira za aina mbili. Unaona? Na tofauti na Yesu, Mariamu alikuwa na watoto wengine wanne, Yesu anakuwa watano. Unaona, kulikuwa kuna James, kuna Yuda, kuna mwingine anaitwa kama sikosei ni Simoni au kitu kama hicho. Alafu kuna ngoja nisome, ngoja nitafute. Kwa hiyo hii ni Mathayo 13:55. Mathayo 13:55 anakwambia kwamba Mathayo 13, nitaanzia mstari wa 53, anakwambia kukataliwa kwa Yesu katika Nazareti. Anakwambia napo alipofika nchi yake akawafundisha katika sinagogi lao, hata wakashangaa wakasema, huyu amepata wapi hekima hii na miujiza hii? Kwa nini? Kwa sababu wale watu waliokuwa wanamjua Yesu toka akue walikuwa wanamjua huyu ni mtoto wa Yakobo, mtoto wa Joseph, Yusufu, mtoto wa Mariamu. Huyu si mwana wa seremala? Kwa sababu walikuwa wanamjua kwamba baba yake ni seremala. Naona? Kwani wewe unafikiria Kama Yesu angekuwa amezaliwa na Roho Mtakatifu, kwa uwezo wa Roho Mtakatifu kama tunavyofundishwa, mpaka wewe umekuja kujua huku mtu unaishi Tanzania, unadhani wana wa Israeli wasingejua hilo swala? Kwa nini hapa hawakusema kwamba je, huyu si mtoto aliyezaliwa kwa uwezo wa Roho Mtakatifu? Hapo walikuwa wanasema je, huyu si yeye huyu aliyezaliwa na seremala, kwa sababu baba yake walikuwa wanamjua. Unaona, na kulikuwa hakuna siri kuhusiana na kuzaliwa kwa Yesu. Unapoenda kwenye makanisa haya mbalimbali, kuzaliwa kwa Yesu wanakufanya inakuwa kama siri kubwa. Unaona? Kuzaliwa kwa Yesu wanakufanya kunakuwa kama siri, bonge la siri, yani kwamba ni kana kwamba watu walikuja wakafanya. Kuzaliwa kwa Yesu kulikuwa kunajulikana. Wayahudi walikuwa wanajua Yesu alizaliwaje. Tofauti tu ni tafsiri ya Biblia, kwa sababu unapoongea neno bikra kwa Kiswahili ni bikra kama bikra, lakini ukienda kwa Kiebrania bikra ina maana mbili: mwanamke aliyefikia umri wa kuolewa, unaona, au mwanamke ambaye hajaguswa na mwanamke na mwanaume. Mariamu alikuwa ni mwanamke ambaye alifikia umri wa kuolewa, ndipo Gabrieli alipomtokea, unaona. Kwa hiyo Gabrieli alipomtokea Mariamu akamwambia, Mariamu akamjibuje? Akamwambia, mambo haya yatawezekanaje kwa kuwa mimi sijapata kumjua mwanaume? Unaona? Sijapata nini? Sijapata kumjua nini mwanaume. Unaona? Hapo ilikuwa ni Yusufu alipokuwa anamposa Mariamu. Baadaye ndio Yusufu na Mariamu wakaja wakakutana kabla ya sherehe za kimila za Kiyahudi. Unaona? Mamaye si yeye aitwaye Mariamu na nduguze si Yakobo, Yusufu na Simoni na Yuda. Unaona? Kwa hiyo Yesu alikuwa na ndugu zake wengine wanne. Kuna Yusufu, Yakobo, Simoni na Yuda. Ambaye Yakobo na Yuda walikuwa ni miongoni kati ya wanafunzi 12 wa Yesu. Walikuwa ni ndugu zake wale wawili, Yakobo na Yuda. Unaona? Kwa hiyo tunaona hapa kwenye Mathayo 13:55, Mariamu tofauti na mtoto wake Yesu alikuwa na watoto wengine wanne. Kwa hiyo familia ya Yesu ilikuwa na watoto watano na Yesu akiwemo. Kwa hiyo sasa nashangaa hao wanaendelea kumwabudu Mariamu ni bikira, anakuwaje bikira mtu aliyekuwa amezaa watoto watano? Kwa hiyo inakuwa hiyo haileti maana. Na unapoongea na watu wengine wanakwambiaje kwamba kitu kimoja kama hicho hakibadilishi maana ya wokovu wa Yesu, kwa sababu tunachoangalia hapa ni wokovu wa Yesu. Lakini Biblia inakwambiaje tena donge, kwamba chachu ndogo huchachua donge zima. Inamaanisha nini? Inamaanisha kwamba unapodanganya kidogo ukatia uongo kwenye mafundisho yako, ule uongo utachachua ukweli mzima, kwa sababu uongo mmoja huo unapelekea uongo mwingine. Tutolee mfano, wamekudanganya kuhusiana na kuzaliwa kwake Yesu, wakakwambia sijui Roho Mtakatifu alikuja akampa mimba Yesu, Maria, Yesu akazaliwa hivyo. Na Biblia inakwambia tena yeye alichukua mwili ambao ulikuwa dhaifu chini ya malaika. Akiwa anamaanisha nini? Kwa inamaanisha kwamba yeye alichukua mwili wa hapa duniani, mwili ambao unatengenezwa kwa kukutana kwa mwanamke na mwanaume. Unaona? Kwa hiyo tunaona Yesu alikuwa na ndugu zake, unaona? Kwa hiyo tuende kwenye kitabu cha Hesabu. Unaona? Kitabu cha Hesabu kinakuonyesha kwamba ndio hapo hapo nilikuwa naongelea swala la kwamba la kuhusiana na kuzaliwa, mtu anazaliwaje? Kwamba mtu anapokuwa anazaliwa asilimia kubwa inatoka kwa babake. Kwa hiyo tuende kwa Hesabu. Au unakuta kuna yale mataifa ambayo wao huwa wana watoto wao wanawaita majina ya mama zao. Hiyo kwenye Biblia haipo, na hayo ni makosa.
Yaje? Hii ni Hesabu 2 mstari wa 32, anakwambia hao ndio waliohesabiwa katika wana wa Israeli kwa nyumba za baba zao, wote waliohesabiwa katika malango kwa majeshi yao walikuwa 603,550. Kwa hiyo zamani wana wa Israeli walikuwa wakihesabiwa tunaita mbali. Ulikuwa unahesabiwa mbali kulingana na nyumba ya baba yako, sio nyumba ya mama yako, kwa sababu huwa wana, kulingana na Biblia, wewe ulivyo ndivyo baba yako alivyo. Unaona? Ndio maana na mbali ya Yesu, ukiangalia ukoo wa Yesu ulikuwa unaenda mpaka kwa Ibrahimu katika upande wa baba yake. Kama alizaliwa na Roho Mtakatifu, kulikuwa kuna maana gani ya kuweka mbali ya Yesu? Ile mbali ya Yesu kwenye nini? Unaona? Twende kwenye mbali ya Yesu. Unaona? Mathayo 1:1 anakuambia kitabu cha ukoo wa Yesu Kristo mwana wa Daudi mwana wa Ibrahimu. Na unaposema ukoo inamaanisha nini? Inamaanisha kwamba yule babu wa babu yako wa babu yako, ukipima, kuna wataalamu wanaita kitu genetic. Ukipima genetic za babu yako ukaja ukapima na za yule mtoto, wote watafanana. Ndio maana unaitwa ukoo wa fulani. Wana ukoo labda ukoo wa mzee Mbilinyi, ukoo wa mzee Runahi, ukoo wa mzee Mkapa. Kwa nini ni ukoo wa mzee Mkapa? Kwa sababu wale watoto wametoka kutoka kwenye viuno vya mzee Mkapa. Kwa mfano ukoo wa Ibrahimu, kwamba wale watoto wote, kwa mfano Waarabu wale babu yao ni Ibrahimu. Wale Waarabu wote ukipima vinasaba vya Waarabu vitafanana na vinasaba vya Ibrahimu, kwa sababu wale Waarabu wote wanatoka kwenye kiuno cha Ibrahimu. Na wana wa Israeli vile vile, ukipima vinasaba vya wana wa Israeli ukapima na vinasaba vya Ibrahimu watafanana. Kwa nini? Kwa sababu ule ni ukoo wa Ibrahimu. Ndio maana Yesu anaitwa ukoo wa Ibrahimu, kwa sababu alitoka katika viuno vya Ibrahimu. Unaona, hiyo ndio maana yake, kwa sababu Biblia, hakuna kitu kilichoandikwa kwenye Biblia kwa ajili ya kukufurahisha wewe. Unaona, kila kitu kimeandikwa kwa ajili yetu, kwa ajili ya kujifunza. Unaona? Vipi?
Safi, habari yako?
Nakuona?
Nipo.
Timotheo 2:3-16 inasema kila andiko lenye pumzi ya Mungu lafaa kwa mafundisho. Unaona? Kila andiko lenye pumzi ya Mungu lafaa kwa mafundisho, kwa sababu unaposoma ukoo wa Yesu unatakiwa ujifunze kitu pale. Na unajifunza nini kwenye ukoo wa Yesu?
Nini maana ya ukoo kwa maana ya kawaida? Kwa sababu Biblia, unaona, unapofundishwa Biblia inatakiwa Biblia inatakiwa iongelee vitu vya kawaida, kwa sababu Biblia iliandikwa ilikuwa inaelezea maisha ya watu, na kama ni maisha ya watu ina maana ni vitu vya kawaida vya kila siku. Katika maisha yako ya kawaida ya kila siku, mtu akikwambia bwana, mimi ni ukoo kwa fulani, wewe unatafsiri vipi lile neno? Kwa hiyo kila andiko limeandikwa kwa ajili ya sisi kujifunza. Je, unajifunza nini kutoka kwenye ukoo wa Yesu? Mwandishi aliyeandika kitabu cha Mathayo alikuwa ana maana gani kuandika ukoo wa Yesu? Unaona? Na watu wengine wanasema kwamba ukoo wa Yesu sijui ule ulipitia kwa Mariamu. Unaona? Kwamba ukoo wa Yesu ulipitia kwa Mariamu. Unaona? Ule ukoo wa Yesu unaanza na Ibrahimu mpaka Daudi. Alafu Daudi kuna Suleimani. Kuna watu wengine wanasema kwamba ukoo wa Yesu ulipitia kwa Mariamu. Mariamu alizaliwa kutoka kwa Daudi, lakini si kupitia kwa Suleimani. Kulikuwa kuna kakake mwingine na Suleimani alikuwa anaitwa Nathan. Unaona? Lakini ukoo wa Yesu unakuonyesha kabisa baada ya Suleimani akatokea wakina nani? Unakuja unapata mpaka wakina Zerubabel. Unaona? Kwa hiyo ile ilikuwa sio mbali ya Mariamu, ilikuwa ni mbali ya upande wa baba yake na Yesu. Ndio maana nimekuonyesha unapotaka kujifunza Biblia unatakiwa ujifunze andiko kwa andiko. Unatakiwa ujue kwenye Biblia walikuwa wanahesabuje mbali. Kwa sababu mtu mwingine anaweza akaanza kukuambia kwamba ile ilikuwa ni mbali ya upande wa Mariamu. Wana wa Israeli walikuwa hawahesabu mbali ya upande wa mwanamke. Wana wa Israeli walikuwa wanahesabu mbali ya upande wa baba yako, na hiyo ilikuwa ni sheria. Ndio maana tumeenda kusoma kwenye kitabu cha Hesabu, kwa sababu kitabu cha Hesabu ni moja kati ya vitabu vitano vya Torati, na Torati ni sheria. Unaona? Ile ilikuwa sio swala la kuanza kubishana kwamba basi tuchukue kwa Mariamu bwana, huku tumeona amezaliwa na Roho Mtakatifu. Hiyo ni sheria. Kwa hiyo hii inatakiwa ikuelezee kwamba Yesu alizaliwa, unaona, kwa njia ya kawaida. Kwa hiyo tunaenda kwenye kitabu. Kwa hiyo tunaendelea. Hiki ni kitabu cha Timotheo wa pili 2:8, nakwambia mkumbuke Yesu Kristo aliyefufuka katika wafu wa uzao. Wa uzao. Unapoongelea uzao unamaanisha nini? Uzao, mtu unazaliwa wa uzao wa Daudi. Mimi ninaposema huyu jamani wa uzao wa nani? Huyu bwana ni wa uzao wa nani? Huyu bwana ni wa uzao wa John. Maanisha kwamba John ni baba yake, au John ni babu yake, au John ni babu yake wa babu yake. Unaona? Uzao wa Daudi kama inenavyo Injili yangu. Kwa hiyo Injili hivi ndivyo inavyonena. Kwa hiyo wale wanaoenda kusoma kwamba bikira alichukua mimba, kule ni kushindwa kutafsiri maandiko, kwa sababu Biblia iliandikwa katika lugha ya Kigiriki ikatafsiriwa kwenye hizi lugha nyingine. Namaanisha Agano Jipya. Agano Jipya lugha ya kwanza ilikuwa ni lugha ya Kigiriki, baadaye ikaja ikatafsiriwa katika Kilatini. Unaona? Baada ya Kilatini ndio Kiingereza. Unaona? Baada ya Kiingereza Kiswahili. Kwa hiyo unapokuja kwenye lugha kama Kiswahili, Huwa tunakosa maneno mengine. Kwa mfano, unaposema kwamba mwanamke aliyefikia umri wa kuolewa tunamuita nani kwa Kiswahili? Tunavyomuita sisi ni tofauti na Waebrania walivyokuwa wanamuita zamani. Kwa hiyo ndio maana kwenye Biblia unakuta tu ameandikwa bikra, bikra, bikra. Unaona? Na kwa nini Yusufu aliamua kumwacha Mariamu? Ilitokea nini? Kwa sababu ya sheria za Kiyahudi kwamba wewe ukichukua mimba kabla ya ndoa, ile ilikuwa ni aibu na kulikuwa kuna adhabu zake, unaona? Na ilikuwa ni aibu kwa taifa zima la Israeli. Na tunasoma Ufunuo wa Yohana 22:16, nakwambia mimi yeye nimemtuma malaika wangu kuwashuhudia nyinyi mambo haya katika makanisa, mimi ndimi niliye shina. Unaposema kwamba huyu jamaa ni shina la Mzee Mbilinyi, kwa hiyo inamaanisha kwamba yani ukimuona Mzee Mbilinyi ni sawa na unavyomuona mtoto wake. Kwa hiyo unapomuona Yesu ni sawa na unamuona Daudi babu yake. Kwa hiyo mwisho wa siku haijalishi kwamba mchungaji wako anasema nini, haijalishi nabii wako anasema nini, lakini mwisho wa siku Yesu atabaki kuwa uzao au mbali ya Daudi au shina la Daudi katika jinsi ya mwili. Ndio maana Biblia inakwambia Yesu alichukua mwili chini ya malaika. Naomba mimi ndiye mambo haya katika makanisa, mimi ndiye niliye shina la mzao na mzao, sio tu shina, ni shina na mzao wa Daudi, ile nyota yenye kung'aa asubuhi. Ngoja tuangalie, ngoja niangalie kitabu cha Waebrania 1, twende kwa Waebrania 2:7. Naona nitaanzia mstari wa 5, nakwambia maana hukuweka chini ya malaika ulimwengu ule ujao unenao, ila mtu mmoja ameshuhudia hivi mahali fulani akisema, mwanadamu ni nini hata umkumbuke, ama mwana wa binadamu hata umwangalie? Umemfanya mdogo punde kuliko malaika, umemvika taji ya utukufu na heshima, umemtwaa juu ya kazi ya mikono yako. Unaona? Kwa hiyo huyu aliyefanywa mdogo kuliko malaika ni nani? Ni Yesu. Kwa sababu unapotoka Mungu, mkono wa kuume wa Mungu unamkuta Yesu, alafu ndio wanakuja malaika. Unaona? Lakini Yesu alifanywa mdogo kuliko malaika.
Kwa hiyo inamaanisha Yesu alichukua mwili dhaifu, mwili wa kwangu na wa kwako. Yesu alikuwa anafanya vitu vyote unavyofanya wewe. Unaona? Yesu alikuwa ana mwili kama wa kwako, alichukua mwili wa dhambi. Unaona? Ili kusudi aweze kuishinda dhambi. Unaona, angechukua mwili wa malaika ili aje kutukomboa sisi, pale ilikuwa haina ufanano wa yeye kushinda dhambi, kwa sababu ili wewe ushinde kitu lazima uwe chini ya hicho kitu. Ili wewe uweze kuishinda dhambi lazima uchukue mwili wa dhambi, ili katika huo mwili wa dhambi uweze kuishinda dhambi. Na unapoongelea mwili wa dhambi ni mwili gani? Mwili wa dhambi ni ule mwili ambao ulipatikana kwa njia ya kujamiiana. Mwanamke na mwanaume wamekutana wakafanya tendo la ndoa, mwili ukatokea dhaifu. Malaika wao hawana miili dhaifu kama ya kwetu. Malaika hawafanyi dhambi kwa sababu miili yao wao imetengenezwa tofauti na ya kwetu. Unaona? Unaona? Ngoja tuende kwenye itakuwa ni Wakorintho wa kwanza 15. Kwa hiyo ni Wakorintho wa kwanza 15 mstari wa 39 anakuambia nyama yote si nyama moja, ila nyingine ni ya wanadamu, nyingine ni ya hayawani, nyingine ya ndege, nyingine ya samaki. Tena kuna miili ya mbinguni. Unaona, kama walionayo malaika, hiyo ni miili ya mbinguni. Unaona? Sa miili ya mbinguni, miili dhaifu zaidi ni miili ya hapa duniani. Hiyo ndo miili dhaifu. Kwa hiyo unaposema Yesu alifanywa kuwa chini ya malaika, inamaanisha hakuchukua mwili wa malaika, alichukua mwili wa chini yake ambao ni mwili wa kibinadamu, ambao huo mwili unapatikana kwa njia ya kujamiana. Unaona? Miili ya malaika ilipatikana kwa njia ya moto. Malaika walitengenezwa kuwa moto. Unaona, malaika walitengenezwa kwa njia ya moto. Unapoongelea moto unaongelea, kwa Kiingereza tunasema pure energy, kwamba malaika wao wametengenezwa kupitia pure energy, ndio maana hawafi. Chini ya miili ya malaika kuna miili ya udongo. Kwa hiyo ndio maana Yesu Biblia inakwambia alichukua miili dhaifu kuliko ya malaika. Inamaanisha kwamba alichukua mwili wa udongo. Na mwili wa udongo unapatikanaje? Mwili wa udongo unapatikanaje? Kwa njia ya zinaa. Unaona? Ndio maana wewe unapokuwa ukikua ukikua ukikua, mwili wako unabadilika, unaanza kupata tamaa. Unataka mwanamke, unataka kuiba, unataka kufanyaje? Kwa hiyo na Yesu alichukua hii miili yetu ya tamaa, na kwenye hii miili yetu ya tamaa akaishinda dhambi. Unaona? Unaona? Ngoja tuone.
Kwa hiyo hii ni Warumi 8:3 anakuambia maana yale yasiyowezekana kwa sheria, kwa vile ilivyokuwa dhaifu kwa sababu ya mwili, Mungu kwa kumtuma mwanaye mwenyewe katika mfano wa mwili ulio wa dhambi. Unaona? Kwa hiyo Yesu, unaona, hakuwa mchanganyiko wa mwili wa mbinguni na mwili wa duniani, kwa sababu unaposema alipatikana kwa Roho Mtakatifu kumpa mimba Mariamu, inamaanisha kulikuwa kuna miili mingapi? Kuna mwili uliopatikana kwa Roho ukajumuishwa na mwili wa Mariamu akapatikana Yesu. Lakini Biblia tumesoma kwenye Wakorinto wa kwanza 15 kuanzia mstari wa 40 na kuendelea, anakuambia kuna miili ya aina mbili, kuna miili ya mbinguni, kuna miili ya hapa duniani, kuna miili ya samaki. Ndiyo maana mimi siwezi kwenda kufanya mapenzi na samaki kwa sababu miili yetu ni tofauti. Au mimi siwezi kwenda kufanya mapenzi na mbwa. Unaona? Hiyo ni dhambi. Na malaika kwa mfano unapoenda kusoma kwenye, unaona, unapoenda kusoma kwenye kitabu cha Mwanzo wanakuambia kwamba wana wa Mungu waliwajua wana wa wanadamu. Watu wanasemaga kwamba wale wana wa Mungu walikuwa ni malaika walioasi mbinguni. Kulingana na Biblia hakuna malaika aliyeasi mbinguni, kwa sababu malaika miili yao jinsi walivyotengenezwa wao hawakutengenezwa kuijua dhambi, kwa hiyo hawawezi kuasi. Kwa hiyo uumbaji uko hivi toka mwanzo. Toka mwanzo Mungu alitengeneza miili ya aina mbalimbali. Kuna miili ya malaika wa nuru, kuna miili ya malaika wa upande wa kushoto ambao ni unakuta mapepo na shetani mwenyewe. Miili ya malaika wa nuru walitengenezwa kutokuijua dhambi. Unaona? Malaika kama malaika wa kawaida yeye haijui dhambi. Kwa hiyo wewe unaposema kwamba malaika huko mbinguni walimuasi Mungu, hiyo kitu kwenye Biblia haipo, kwa sababu malaika yeye ametengenezwa kufanya kitu kimoja tu, ni utakatifu. Malaika aliyetengenezwa kufanya mambo ya gizani ni gizani tu. Kwa hiyo wale wana wa Mungu waliowajua wana wa wanadamu, wale walikuwa ni watoto wa Adamu, kwa sababu kipindi hicho Mungu alimpa sheria Adamu ya kutokuchangamana na mataifa mengine. Kwa hiyo dhambi ilipoongezeka duniani, wale watoto wa Adamu kule walikokuwa wametengwa wakaja kuchangamana na watoto wa watu wa wanadamu, na hapo ndipo maasi yakaongezeka zaidi. Kwa hiyo waliozaliwa pale walikuwa tunawaita magiant, au kwenye Biblia nyingine wameandika manefilimu. Wale manefilimu ulikuwa ni mchanganyiko wa watoto wa Adamu na watoto wa kawaida. Na unapoenda kuangalia hilo neno giant kwenye Kiebrania inamaanisha watu waliokuwa maarufu, sio giant ya miili. Giant inamaanisha giant ya umaarufu na uhodari. Kwa sababu gani? Kwa sababu malaika hawezi kufanya mapenzi na mwanadamu. Ndio maana Paulo anakuambia kuna miili ya mbinguni alafu kuna miili ya duniani. Miili ya mbinguni haiingiliani na miili ya duniani. Unaona? Kwa hiyo yale manefilimu, ngoja tuende tukaangalia manefilimu. Twende Mwanzo. Hii ni Mwanzo 6:1 nakwambia, ikawa wanadamu walipoanza kuzidi usoni pa nchi, na wana wa kike walizaliwa kwao, wana wa Mungu waliwaona hao binti za wanadamu ya kuwa ni wazuri, wakajitwalia wake wowote waliowachagua. Kwa hiyo hawa wana wa Mungu wanaoongelewa hapa ni wana wa Adamu, kwa sababu kabla ya mafuriko kuna jamii za aina tatu. Kuna wana wa kuasi ambao hao walikuwa ni watoto wa Kaini. Kuna wana wa Mungu ambao walizaliwa kutoka kwa Sethi ambaye alichukua nafasi ya Abeli, alafu kuna wana wa wanadamu. Unapoenda kwenye uumbaji, Mungu hakuumba Adamu na Hawa tu. Hilo neno Adamu kwa Kiebrania linamaanisha jamii. Unaona? Na hiyo jamii ya watu ikaitwa kwa jina moja Adam. Unaona? Kwa hiyo unapoenda kuangalia uumbaji, unaona uumbaji. Kwenye uumbaji hapo mwanzo Mungu hakuumba Adam na Hawa tu, aliumba jamii ya watu. Unaona?
Na hiyo jamii ya watu ilikuwa inaitwa Adama. Kwa Kiebrania Adam tunamuita